Guys, please. Situation yako inazidi kuwa worse. Nilimanage kuhepa nikaenda polisi. Kwenda polisi, they called. Wakapigia ofisi simu. Waliniambia nipigie ofisi simu. Juu waliniuliza kama niko na namba ya ofisi. Mimi nikapiga simu, nikapigia ofisi yangu ya Kenya juu nilikuja na Bitrage. Nikapigia huyo agent anajiita Grace, ingawaje nasikia amechange jina anajiita sijui Grajoa. Kupigia Grace simu, Grace alini block. Grace hataki kusikia story yangu. Polisi akaniuliza kama niko na namba ya Saudia, ya ofisi ya Saudia, nikamwambia niko nayo. Nikawapigia simu ofisi ya Saudi, nichukuli simu, haishiki simu zangu, haishiki simu zangu kabisa, haishiki simu zangu. Polisi akaniambia niwape hizo namba. Polisi wakapigia sasa ofisi ya Saudi. Ofisi ya Saudi ilisema hainijui. Haikuja na mimi. Sisi wa hiyo ofisi. Nikauliza mpaka polisi, hii t-shirt nimevaa ni ya hiyo ofisi. Nilikuja na Heroes of Knowledge hiyo ofisi, na huyo jamaa agent anajiita Yusuf. Umemcall umemuita Yusuf. Kama sikuja na hiyo ofisi, how comes nimejua ni yeye Yusuf? Mbona nimejua ni yeye Yusuf? So nimerudishwa kwa the same house. Huyu mama ako na right ya kunifanyia anything sasa. Ofisi yote imenikana. Ofisi ya Kenya ndio imeniblock. After amepigiwa simu na polisi, alikata simu Grace. Sasa maisha yangu sasa iko hatarini. Sikuja kutafuta hii kitu hivi hivi, sikuwa nimekuja kufanya hivi Saudi mimi. Nilikuja kutafuta pesa nipate justice ya mtoto wangu. My son huyu ambaye aliuawa akarudi akatupwa kutoka juu kwa ghorofa mpaka chini. Nilikuja huku Saudi nipate pesa nitafute justice ya mtoto wangu. But sikuja huku Saudi mimi mwenyewe nikuje niuawe. So guys, please make this video go viral again. Tafuteni Kamati, tafuteni Jackson, tafuteni Clara. Hii story ifike embassy nirudi nyumbani. Hizi hivi ndio mimi nilikuja Saudi. Sikuja hata mimi mwenyewe kufia Saudi. Sitaki kurudi nyumbani nikiwa kwa casket. Please guys. I need your help. TikTok, please help me guys. Only you guys ndo mnaweza ni help. Sina help kwingine. Only you guys can help me. Please, I beg of you.